Mtazamaji, karibu sana katika makala hii inayoangazia tukio kubwa la historia la kuhitimishwa kwa mbio za Mwenge wa Uhuru katika mkoa wa Manyara, tukio ambalo limetokea mapema mwanzoni mwa mwezi wa 10 mwaka huu 2023, na mgeni rasmi akiwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Mimi naitwa Beni Mwanantala ambaye nitakusimulia makala hii. Karibu sana mtazamaji. Kama utakumbuka, mbio hizi za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2023 zilianza rasmi tarehe 1 Aprili kwa mwaka 2023 na kukimbizwa mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani, zikilenga kuzindua miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo imetekelezwa na serikali. Tukio hili limefanyika katika uwanja wa Tanzanite Kwaraa uliopo hapa mkoani Manyara. Wakati wa siku ya tukio, kilele hiki kilipambwa kwanza na mbio za jogging zikiongozwa na Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Profesa Joyce Ndalichako akisaidiana na Katibu Mkuu wa wizara hiyo Mhandisi Cyprian Luhemeja. Hizi ni mbio jogging.
Tumefanya jogging asubuhi ya leo ikiwa ni kuweka hamasa kwa vijana tukielekea kwenye kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2023, lakini pia kukamilisha maadhimisho ya wiki ya vijana kitaifa. Na katika tukio la leo tumeweza pia kuwapokea vijana wa skauti ambao walipanda mlima Kilimanjaro na wakapandisha bendera ya taifa, wakapandisha bendera ya Zanzibar, wakapandisha bendera ya skauti na wakapandisha bendera ya TAKUKURU, ikiwa ni ishara ya kupinga vitendo vya rushwa na kuonyesha kwamba TAKUKURU iko kule juu kileleni inawamulika wote mafisadi.
Hakika katika kipindi cha Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, umeona vijana sasa hivi wana uhai. Happiness Index imeongezeka kwa sababu ya mipango sahihi, mikakati madhubuti na utekelezaji sahihi wa serikali ambao unalenga katika kumkwamua kijana, kwanza kumsaidia kijana wa Kitanzania kujitambua, sio kwa jina lake tu Katambi, lakini ajitambue zaidi kwamba ana wajibu gani kwenye familia yake, kwake yeye mwenyewe, ana wajibu gani kwenye jamii na ana wajibu gani kwa ajili ya taifa lake, na sehemu gani anapewa fursa ya kushiriki katika ujenzi wa taifa lake katika shughuli za uchumi, lakini pia shughuli za kisiasa, kwa maana kupewa fursa za ajira, mitaji na fursa hata kwenye uteuzi umeona.
Mbali na hilo, mtazamaji, kilele hiki kilipambwa na vijana wa halaiki kutoka sehemu mbalimbali nchini wakiwemo wenyeji wa mkoa huu wa Manyara. Katika hotuba yake, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alianza kwa kuwapongeza vijana waliohusika katika mbio za Mwenge kitaifa kwa kujitoa na kuonesha uzalendo kwa taifa lao.
Nishukuru sana kwa umahsusi vijana wetu wa halaiki kwa kuipamba shughuli hii. Hongereni sana sana. Pongezi nyingi ziwaendee vijana wetu shupavu na wazalendo waliotembea mikoa mbalimbali kwa miguu kwa ajili ya kuadhimisha shughuli hii, lakini pia waliofanya kazi kubwa ya kuzunguka nchi nzima kukimbiza Mwenge wa Uhuru kwa siku 156 za mwaka huu wa 2023. Mmeifanya kazi hii kwa kuzingatia misingi ya waasisi wa taifa letu na falsafa ya Mwenge wa Uhuru. Mmehimiza umoja na mshikamano wa kitaifa. Mmewahimiza wananchi kufanya kazi kwa bidii na kwa uadilifu na kukemea uzembe, ubadhirifu na ufisadi. Mmeendelea kukemea dhuluma, biashara haramu na matumizi ya dawa za kulevya. Vile vile mmehamasisha shughuli za maendeleo na uhifadhi wa mazingira kote mlikopita.
Rais wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan anatoa rai kwa Watanzania kuchukua tahadhari dhidi ya maambukizi ya ukimwi.
Ni waasa wana Manyara na Watanzania wote kwa ujumla kuendelea kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa hatari wa ukimwi. Pamoja na kwamba gonjwa hili sio janga tena, kwa mujibu wa takwimu za mwaka 2021 Wastani wa Tanzania 54,000 wanapata maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi kwa mwaka, na idadi ya vifo vinavyotokana na ukimwi kwa mwaka ni takriban watu 29,000. Sasa hii si idadi ndogo.
Rais Samia amesisitiza kuwa serikali yake itahakikisha inakumbusha vijana kuwa wazalendo, wachapakazi na kuepuka uvivu ili wasiwe mzigo kwa taifa.
Takubaliana nami kwamba vijana ndio nguzo na nguvu kazi inayotegemewa katika ujenzi wa taifa lolote lile, na hasa tukidhamiria kujenga taifa linalojitegemea. Sasa nguvu kazi hii ikikosa mwelekeo na kushindwa kutumika ipasavyo, inaweza kugeuka na kuwa mzigo mkubwa kwa taifa. Tunataka tujenge taifa lenye vijana waadilifu, wawajibikaji, wachapakazi na wazalendo, ili waweze kuchangia kikamilifu kwenye maendeleo yao wenyewe na taifa kwa ujumla.
Mtazamaji, kwa upande wake Naibu Waziri Mkuu Mheshimiwa Doto Biteko alipata nafasi ya kutoa neno ikiwa ni pamoja na kumshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika maadhimisho haya.
Mheshimiwa Rais, na mimi nianze kama walivyoanza wengine kukushukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya na uzima na kutukutanisha hapa leo. Lakini vile vile naomba niungane na viongozi waliotangulia kutoa shukrani zetu za dhati kwako wewe mwenyewe Mheshimiwa Rais kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii ya kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka huu. Tunajua kwamba unayo majukumu mengi Mheshimiwa Rais, na toka asubuhi umekuwa kwenye ratiba, na tunatambua kwamba umma huu una kiu kubwa ya kukusikiliza wewe.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Mheshimiwa Profesa Joyce Ndalichako akapata nafasi ya kutoa maelezo juu ya mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2023.
Mheshimiwa Rais, naomba niwapongeze vijana wetu sita wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa 2023 ambao waliongozwa na Comrade Abdalla Shaibu Kaimu. Vijana hawa shupavu, wazalendo na mahiri wameukimbiza Mwenge wa Uhuru kilomita 27,437.82 katika mikoa 31 na halmashauri 195, na wamefanya kazi hii Mheshimiwa Rais kwa siku 195, 96 bila kupumzika.
Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Mhandisi Cyprian Luhemeja akapata nafasi ya kumshukuru Rais Samia kwa kumwamini na kumpa nafasi ya kuwasaidia vijana.
Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa kuridhia Jumamosi ya leo kuungana na sisi hapa Manyara kwa ajili ya kumbukumbu, kukamilisha mbio za Mwenge na kuhitimisha wiki ya vijana. Mheshimiwa Rais, kwa sababu leo ni mara yangu ya kwanza mbele yako, nianze kwa kushukuru sana kwa imani kubwa umenipa ya kusimamia vijana wote nchini, kusimamia changamoto za ajira nchini na kushughulikia mambo yote ya kazi. Walioko mbele yangu wote ni wateja wangu, aidha kazini, baada ya kustaafu, wote ni wateja wangu. Kwa hiyo nakushukuru sana na nikuahidi Mheshimiwa Rais, kazi inafanyika na itafanyika vizuri sana.
Abdalla Shaibu Kaimu ni kiongozi wa mbio za Mwenge kitaifa ambaye akapata nafasi ya kuzungumzia mafanikio ya mbio hizo za Mwenge wa Uhuru mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan.
Awali ya yote ninaomba nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na utukufu kwa kunijalia mimi pamoja na kimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa wenzangu kwa nasia na afya njema na kutuongoza salama tangu tulipokabidhiwa Mwenge wa Uhuru na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mnamo tarehe 1 mwezi Aprili 2023 mkoani Mtwara hadi leo hii tunapokabidhi Mwenge wa Uhuru kwako Mheshimiwa Rais, ikiwa ni ishara ya kuhitimisha jukumu hili la kitaifa tulilokabidhiwa kwa mwaka 2023. Mheshimiwa Rais, sisi wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa wa mwaka 2023 tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Pamoja na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kutuamini na kutupa dhamana hii kubwa ya kukimbiza Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu.
Mtazamaji, wakati tukielekea ukingoni mwa makala hii, nikukumbushe kwamba mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2024 zitazinduliwa mkoani Kilimanjaro na kuhitimishwa mkoani Mwanza. Kumbuka, lengo la mbio hizi za Mwenge wa Uhuru ni kuleta amani, upendo, umoja na kufuatilia utekelezaji wa miradi mbalimbali ambayo serikali imetoa fedha za kutosha ili kuleta maendeleo kwa wananchi wa Tanzania. Mtazamaji, ni kushukuru sana. Mimi naitwa Beni Mwanantala.